Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari ya Songwe Sunrise ilianza mwaka 2014 kwa kutoa elimu kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, na baadaye tuliongeza michepuo kwa maana ya kidato cha tano na cha sita kwa michepuo ya sayansi na sanaa kwa maana ya PCB, PCM, EGM, HGE, EKA, HGK, HGL pamoja na HGE. Mwaka huu tumekusudia kuongeza taasisi mbili ambazo ni PMC na HKFA. Kama mjuavyo, mwaka jana serikali ilipitia upya mtaala wa elimu ambao pamoja na mambo mengine ilikuja na mabadiliko makubwa ambayo ilihusisha mafunzo ya amali. Kwenye kidato cha tano, serikali kupitia mtaala huu iliongeza tahasusi kutoka tahasusi 12 za awali mpaka tahasusi 64. Kwa hivyo sisi tumeangalia mazingira yetu katika taasisi hizo 64, tumeona tuanzishe taasisi zingine mbili za PMC kwa maana ya Physics, Mathematics na Computer, na nyingine ya History, Kiswahili pamoja na fasihi ya Kiswahili kwa maana ya HKFA. Ndugu mgeni rasmi, hadi sasa shule yetu ina wanafunzi 556 kwa maana kidato cha kwanza mpaka cha sita. Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako leo ni wanafunzi 62 ambao wanahitimu kidato cha sita hii leo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mengi ambayo tunafanya katika taasisi yetu, tuna changamoto moja ambayo tunakabiliana nayo, na hiyo ni udogo wa jengo la maktaba. Jengo letu la maktaba hadi sasa linaweza kuchukua wanafunzi kati ya 50 hadi 100. Baada ya ongezeko la wanafunzi hawa kama nilivyosema, kwa tunahitaji kufanya upanuzi mkubwa wa jengo la maktaba ili liweze kuchukua wanafunzi 200 mpaka 500 kwa wakati mmoja. Changamoto hii tumeanza kuifanyia kazi kwa kutenga fedha kidogo kidogo ili tuweze kupanua ujenzi huo. Bado hatujafikia adhima hiyo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunakabiliana nayo hapa shuleni.
Kwenye changamoto, risala ya wanafunzi wao wamesema wana changamoto ya kamera. Kamera sijajua kamera kama hizi ambazo tunazo waandishi wa habari pale, sikuweza kuelewa vizuri, lakini kwenye risala ya shule naambiwa tuna changamoto ya maktaba. Tuna changamoto ya maktaba. Kwa kuwa nimewiwa kuwa mgeni rasmi na nimeweza kufika hapa kwa sehemu niweze kusema neno kwa sehemu tu ya ile maktaba, kwa kuchangia hiki nitakachokisema ama hiki kifuatacho. Cha kwanza kabisa, kabla ya kusema, mimi niseme kuna milioni 1 hii hapa kwa ajili ya maktaba. Mchango wangu katika maktaba ni milioni 2. Nimetoa milioni 1, milioni 1 baada ya miezi 3. Tafadhali yule tuliyekuwa tukiwasiliana kwenye simu, baada ya miezi 3 tuwasiliane niweze kukamilisha ahadi yangu ya milioni 1. Nitoe ahadi nyingine kwa mwalimu atakayefaulisha hawa 62 somo la hesabu akapata A. Kwa walimu atakayefaulisha hawa watoto somo la hesabu akatoka na A, we call it mathematics A, Mkuu wa shule Inotio ana 200,000 kutoka kwangu. Huyo mwanafunzi atakayepata A ya mathematics, tafadhali mkuu wa shule Inoti ana 100,000 ya nauli ya shule huko atakakokwenda.
Jina langu naitwa Nuru Emmanuel Mwambegele, ni mhitimu wa kidato cha sita mwaka 2024. Matarajio yangu ni kwamba tutafaulu vizuri kwa sababu tunaamini walimu wetu wametufundisha vizuri na tumefuzu kila sehemu. Kwa matarajio yangu ni kwamba matokeo yanayokuja ni matokeo mazuri, wazazi wasiwe na wasiwasi na sisi wala walimu pia. Tunashukuru kwa hilo na tunaamini sherehe yetu imekuwa nzuri sana.
Naitwa William Megan Mtandika. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru sana wote kwa kufika mahali hapa. Matarajio yangu tukimaliza kidato cha sita, kwanza tunaamini kwamba matokeo yetu yatakuwa vizuri sana. Lakini pia tunachotegemea na tunachotarajia sisi kama vijana tutakapokwenda mtaani tukawe wazalendo. Tuwe wazalendo, tusaidie kujenga nchi, tujitahidi kupambana